Shughuli za mahakama zililazimika kusitishwa kwa muda baada ya vurumai kuzuka wakati wa kusikizwa kwa kesi ya mauaji ya Rex Masai. Baadhi ya watu wakiwemo wanaharakati walianza kupiga kelele na kuimba nyimbo za kudai haki mahakamani, wakilalamikia walichokitaja kama dhuluma kutoka kwa polisi na maafisa wa serikali. Rex Masai ametajwa kama mmoja wa vijana waliopigwa risasi na kufariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
MPs are being killed because we have refused to listen with one another, because we have refused to listen to the voice of the poor. God wants you to listen to the voices of the poor, the voices of the Gen Zs, the voices of the poor, the voices of his parents, the voices of the poor. What are you telling us? We shall overcome, my people. Deep down in my heart, I do believe that we shall overcome. We shall overcome because, as Martin Luther King Jr. says, the arc of the moral universe is long, but it's the best to justice. We shall overcome also because God is right. Not I can live forever. We shall overcome also because Francis right.
Justice for my son. Justice for my son.
Through Christ we shall rise again.
Justice for my son.
We shall overcome. Itisha polisi, sio nipelekeni jela, nipelekeni jela.
Justice for my son. Justice for my son.
Afrika inaumia, Afrika inaumia, hata Uganda inaumia, hata Tanzania inaumia.
Hata uniue. Justice for my son. Niko leo lakini justice for my son.
Unashika watu jua kuongea.
Justice for my son.
This comes the I'm sad. I'm very sad.
Wacheni mtu aongee imtoke.
I'm very pained.
Justice for my son. Wacheni aongee imtoke.
Lakini Wakenya lazima tupigane.
Kwingine.